Haya. Niseme machache na hapa tuna Kenneth ule alikuwa MP wa Gatanga, tuna kamanda mjumbe wetu, tuna wajumbe kutoka Coast, kutoka kule Kilifi, watu tunafahamiana sana, relatives. Lee Kinyanjui governor, Ongwae governor, tuna Junet, pia mjumbe, na tuna watu wengi wale wameandamana na baba. Tisawa. Kaitwa asio. Sisi tunafurahi sana kwa sababu baba amepata nafasi ya kuja huku kwetu kutuuliza ni nini tunataka, ndio katika 2022 tuwe kwamba maendeleo ya kweli inafanywa. Tumemweleza katika mkutano tulikuwa nao, tumemweleza kwamba siku nyingi tunaambiwa vitu vitakuja Ukambani na havifiki. Si ni sawa? Kwa hivyo hiyo tumesema kabisa mambo yale tumekuwa tukizungumza na nyinyi, tukaandika ikawa ni sawa. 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 Point ya mwisho nikimalizia. Mnanisikiliza? Wakati mtu anaenda katika hizi jela, hata rumandi ya Makindu na wapi, anakuta watu wale wengi ni vijana, kwa sababu wana shida na wanashikwa na wakati mwingine wanashikwa bila sababu, si ndio? Kwa sababu hata ajira hakuna. Kwa hivyo kitu kimoja kikubwa baba ni kukomboa vijana wa Kenya. Na kwa sababu, nisikilizeni, na kwa sababu baba alipokuwa akipigana kwa ukombozi wa Kenya na katiba ya Kenya, yeye alifungwa miaka 8. Kwa hivyo anajua jinsi nyinyi mnafungwa, kwa sababu yeye alifungwa hivyo, na yeye atakuwa badi wa vijana pamoja na maendeleo kabisa. Si sawa sawa? Devolution itakuwa hiyo. Mama Ngilu amesema, ameomba, na mimi mnajua ni presidential candidate, Mutua pia wengine, na Disemba tarehe 9 kutakuwa na mkutano mkubwa. Kwa hivyo watu watakaa pamoja na watakuwa katika Azimio, watakuwa katika umoja na wataamua. Si sawa? Alafu sisi hatusemi kwamba Kalonzo asije kwa Azimio. Mtu ule anataka kuja kwa Azimio, mlango umefunguliwa, aje, lakini aje akiwa iko na wale wako huko, isipokuwa mwenyewe wa Azimio. Si sawa? Hata Azimio ikiwa ni ya Wakenya. Kwa hivyo haya, alame kwazekana nimekuya mwenu baba niukie mkoko yolo. Alame kwazia Azimio ni nzio muna kwoko yolo. Baba, watu wako wa Ukambani ni hawa, tafadhali tuzungumzie, tuko katika Azimio na wewe, na asante kwa kufika.